Ya Simba Sports Club.
Alhamdulillah, kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali hapa salama na pia kutufikisha katika mkoa huu wa Dar es Salaam tukiwa salama. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kulingana na maelekezo anayotupa mwalimu kuikabili mchezo wa Simba. Tutaenda uwanjani katika siku ya kesho kuikabili Simba, pia kujua tu ni timu kubwa na tutaenda uwanjani kuiheshimu kama ilivyo ukubwa wake katika timu ya Simba kwenye nchi hii ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima kama wachezaji tuwe na akili na alichofundisha mwalimu tusikizingatie zaidi ili kwenda kupambana kwenye mchezo huu.
Sawa. Swali matatu kwa mchezaji.
Karibu sana Maabad Dar es Salaam.
Asante sana.
Huwa wachezaji mnazungumza nini au mnaambiana nini mkiwa mnaelekea kwenye mchezo mkubwa kama huu?
Maelezo ya mpira siku zote yanakuwa yanajirudia tu, ni yale yale, kutiana moyo kwenda kupambana katika mchezo wowote tu, kwa sababu mchezaji wa mpira soko lake ni kucheza vizuri katika uwanja. So tunapeana hamasa kwenye kukabiliana na kila mchezo tu, sio Simba tu, bali ni mchezo wote tu ule wa mpira wa miguu, tunaenda tunahamasishana tupate tucheze vizuri kuisaidia timu yetu pamoja na maisha yetu sio kama wachezaji.
Swali la pili.
Maabad, ukiwa kama mchezaji unacheza eneo la ushambuliaji kwenye kikosi chenu cha Coastal Union, tukilifaa mchezo uliopita tumeona timu yenu ilikuwa bora kwenye baadhi ya nyakati, hususan kwenye kutengeneza nafasi na kushindwa kubadilisha nafasi hizo. Je, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, tutegemee ufanisi umeongezeka kulingana na mazoezi ambayo mwalimu amewapa katika eneo lenu la juu la mwisho la ushambuliaji?
Ya, kwa sababu kila kitu mwalimu anatufanyia mazoezi na tunapokosea mwalimu hasiti kuturekebisha kwa pale tunapokosea. Kwa sababu mchezo uliopita kama unavyosema nafasi zilikuwa hafifu, tumetengeza lakini hatujafunga, lakini kwenye kiwanja cha mazoezi tumepata gap, mwalimu karekebisha hicho kitu. Kwa hiyo sitozani kama makosa hayo yataweza kujirejea kwenye mchezo huu unaofuata na mengine yanayofuata mbele yetu.
Swali la mwisho kama lipo. Nikushukuru sana Maabad, natakia kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani.
Asante.